Mheshimiwa, unanikumbuka?
Nakumbuka tulionana kule kijijini.
Haswa ujue nimefanya kazi kubwa sana mpaka tumefika ofisini kwako. Katika hilo ujue kwamba hakuna lisilowezekana.
Ni kweli. Karibuni sana.
Mheshimiwa, matendo hukidhi haja maridhawa kulikoni maneno. Tulikuwa tunamuuguza mwanaharakati mwenzetu, ameuawa kwa kudai haki za wanakijiji chetu. Sisi tunaamini hivyo. Kifo cha Gumbo kimekuwa chachu ya kudai haki zetu. Tumeshawajibika tayari.
Ardhi yetu imeuzwa kwa gabachori na vitisho vimeshaanza. Tena imeuzwa kifigisu figisu, maana hata sisi wananchi hatukushirikishwa. Nasikia mwenye heshima mmoja fisadi katili ndio amehusika na wizi wa mapesa yote.
Nani aliwaambia ofisi yangu inahusika na malalamiko hayo?
Kama wewe huhusiki, basi tupeleke kwa anayehusika. Sisi tulijua wewe ni kiongozi wetu, tunakufahamu, unatufahamu, utatusaidia.
Kauli zako zinaonyesha wewe ni mtu wa watu, ingawaje swali lako leo
Tunahitaji kujua kwa hili atakayetusaidia ni nani?
Sijui na sina jinsi ya kuwasaidia.
Sawa, ila sasa kwenye swala la ardhi hapo mmetugusa pabaya zaidi.
Mbona kauli yako ni ya kuwapaka matope watu? Subiri ijulikane, ndio ulaumu watu.
Unataka tusubiri mpaka tumebaki mifupa mitupu? Ah? Nasi tumejitoa kafara kwa ajili ya ile ardhi.
Acha tufe wawili, mamia waishi kwa amani.
Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba kijana, hujambo?
Sijambo. Kijana mwenzangu vipi? Uko poa?
Poa kiasi.
Mbona kiasi?
Gumbo yatajika. Gumbo amekufa. Najua huwezi kumjua, lakini ndio hivyo, tupo kwenye majonzi makubwa.
Oh. Poleni sana. Na karibuni ofisini kwenu. Karibuni sana.
Sio ofisi yetu hii, ina wenyewe na wenyewe ndio wenyewe.
Ina maana bosi ameshindwa kabisa kuwasaidia watu eh?
Atawezaje wakati amanyang'anya ardhi na kumuuzia yule mwekezaji?
Kazi yenu ni kuwasengenya watu tu, anaingia na anayetoka kama mmerogwa. Alice, unawezaje kuwaruhusu watu wapuuzi wasiojua la kuongeza ili kunipotezea muda?
Uliniruhusu niwaruhusu waingie. Sasa huo upuuzi wao unaojua wewe.
Kazi ya sekretari ni ipi? Ni pamoja na kuwa na saikolojia ya kumjua huyu mtu akikutana na bosi atamfurahisha au atamkera. Sekretari makini unatakiwa uwe na IQ kubwa ili ule mema ya bosi wako.
Sawa bosi, nitajitahidi kuwa mfalme njozi.
Biko, ile nyaraka umekamilisha?
Ndio hii hapa nilikuwa namuelekeza.
Sasa ukimaliza njoo nione nikuelekeze uandae mkataba wa umiliki wa ardhi kwa mwekezaji.
Hilo unapaswa ulifanye wewe mwenyewe, maana ndio unajua sura pande mbili za mkataba.
Kazi yako ipi sasa?
Huyu binti sina imani naye hata kidogo. Tabia zake zimekuwa mwiba ndani ya moyo wangu, na huko kuzoeana kunakoendelea na Baba Shishi, huu ni msumari unaoshindiliwa ndani ya moyo wangu.
Kwa nini unamwacha anaendelea kukuumiza hivyo? Mpe kipigo cha mbwa mwizi, mfukuze kwa mateke. Hawezi kukuweka roho kuweweseka ndani ya nyumba yako. Hey bo!
Natamani kumfukuza usiku mchana, lakini nafikiria huo ugumu wa kumpata house girl mwingine kwa haraka, na hayo maneno yanayomtoka Baba Shishi kila uchao.
yananikondesha moyo. Kwanza kuhusu huyo Joa, na pili kuhusu biashara.
Au mumeo kashaanza?
Natalia. Haya, twende.
Leo ni kikao maalum. Bia zimeruhusiwa mpaka ofisini. Tutazinywa na zitashuka taratibu koni. Manta off.
Tutakula kuku wetu huku tumevua mashati bila wasiwasi.
Tutatamba vilabuni bila kuulizwa.
Wewe mzee wewe, kichwa hiki. Kuhusu Tunda na Mpelule.
Wapo huru, watoke waje kupiga makofi.
Watoke rahisi rahisi tu. Mnajua yule Mpelule mimi namtamani kweli kweli. Sasa nimemkamatia pazuri. Lazima awe bibi yangu. Wapenzi wake wote hawapo.
Kumbe bwana mkubwa mkwala wote ule na wewe kiroho kiko hapo hapo.
Sasa je, huu ndio wakati wangu kujivinjari naye bila gharama.
Mahesabu yenu siyawezi. Na wakumbusheni mgao wa ile pesa tuliyotenga kwa ajili ya kuwalipa Janja na Mnyepa.
Gumbo wangu mimi.
Mama Gumbo, Mama Gumbo, ni mapenzi ya Mungu.
Gumbo mwanangu.
Mama Gumbo, usilie.
Mama Gumbo tena baki kwa gumba mimi.
Usiseme hivyo.
Hata wewe usiseme hivyo, kwa sababu kifo cha Gumbo sio mapenzi ya Mungu.
Oh.
Kifo cha Gumbo ni mapenzi ya binadamu. Mama Gumbo,
Oh.
pole sana ndugu yangu, mwachie Mungu ndo hakimu wa haki. Sawa.
Mwenzenu moyo unaniuma mimi. Mama Miza siwezi dada. Dada siwezi Gumbo wangu. Gumbo wangu ameniacha mwenzenu. Jicho lenyewe moja unalitoboa. Bora ungelitia mchanga nilioshe mwenzenu.
Asubuhi mmekunywa chai. Mnapenda msikie nini leo?
Tunaomba mtusamehe.
Tuwasamee wakati mmeua.
Kama mjui basi mjue Gumbo amekufa na ameshazikwa. Nalia mawili mawili kwa kukosa mapenzi yake mpaka hukumu ya kunyongwa.
Nataka 300,000 zangu.
Wewe nenda, mimi namalizana nao wauaji, alafu nitakutafuta.
Nakusubiri kilabuni.
Haya, kimya sasa, kimya, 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 kimya. Naomba mnisikilize. Nyinyi ni mabinti hatari sana nyinyi. Mapenzi yenu yana upanga wa kuulia. Sasa mtaendelea kukaa selo. Kesho tunawapeleka mjini, gereza la mjini. Huko ndiko kesi yenu itakakoendelea. Ila hukumu yake ni kunyongwa mpaka kufa au kifungo cha maisha. Kulia kuwasaidii hata kama mtajaza chupa ya soda. Cha muhimu kama mnataka, kama mna pesa tupeni.
Usimsemee mwenzio.
Hata mimi pia sina.
Sasa huyo Gumbo alikuwa anawapa mapenzi tu.
Basi kesho mnakwenda mjini. Hatuna msaada mwingine kwenu.
Tunaomba tusaidie.
Tuwasaidieje?
Tutoke tukaishi mahali kwingine.
Tuishi mahali kwingine.
Alafu tukamatwe sisi, si ndio?
Nyinyi ni yenu jela tu. Wanakijiji wote wanahuzunika kwa kumwa kipenzi chao Gumbo. Hivyo mnasubiri huko mtaani. Mpigwe mapanga, mchomwe moto kama wauaji.
Size
Oh, salama. Habari?
nzuri, karibu.
Asante sana.
Karibu, nikuhudumie nini?
Naomba uniletee soda.
Soda gani?
Niletee Coca-Cola.
Iko ya baridi, ya moto unataka?
Ah, leta baridi, leta baridi. Ah, asante.
Tunaweza kukaa?
Karibuni.
Asante. Bia na soda.
Bia gani na soda gani?
Yoyote itakayonifurahisha na kunichangamsha akili haraka.
Ya moto, ya baridi?
Ya baridi.
Unaitwa nani?
Naitwa Ana.
Anakunywa Fanta.
Mzee Mbizo, naomba kidogo na mimi nionje.
Mpelete ananipata kwa ajili yako wewe. Mtendaji, kiukweli mimi naonewa.
Wewe si ndio ulikwenda kwa mama yake kumchukua Gumbo usiku?
Ndio, lakini Mpelete alinituma.
Basi una kesi ya kujibu.
Iko njia moja tu ya kuwasaidieni. Mpelule, nitakuficha nyumbani kwangu. Tena chumbani kwangu. Tunda utakula kwa mwenyekiti. Mkanga sumu, unaingia kwa kuvizia? Au unafikiri kuna mgao mwingine? Umenoa.
Nimeusikia sana mgao mpya, lakini mimi simo. Ila nawaambia hivi, uchu wenu wa pesa umemwaga damu ya binamu yangu. Sasa damu nzito kuliko pesa. Sitaki nihukumiwe zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu na kwenda kutubu. Na hili ni aibu ya roho zenu, wanyama msokuwa na majina nyinyi.
Kijijini ninywe togwa, mjini nije kunywa soda.
Usijaribu kuonja kwa kuondoa ushamba. Ninavyokujua kwa akili zako, utavua kaniki na kutupa limba hapa hapa.
Kidogo tu, kiganja kimoja kinanitosha.
Utanimalizia bwana.
Ana! Ana! Njoo nibadilishie hii soda, niletee kubwa kama ya huyu mzee.
Shilingi ngapi?
2500.
Ulikuwa nazo hizo hizo tu.
Ananunua nini?
Anachukua soda.
Nyie mabinti wazuri, sio kuendelea kukaa shambani kama miogo. Mnachakaa bure. Mmekuwa vikongwe hata miaka 20 hamjafika. Nawapenda sana. Twendeni juu nikatafutieni kazi ya kufanya. Wewe umesha darasa ngapi?
Form 2.
Na wewe?
Darasa la 7.
Wewe utapata kazi ya maofisini na viwandani. Na wewe utapata kazi za kuuza maduka, mahotelini na saluni ziko tele. Jiandaeni leo leo tuondoke.
Lakini itabidi ukatuambie kwa baba na mama.
Wakikataje? Kama mtaki basi Wenzenu wengi wanataka lakini mwakatalia. Nyinyi wajanja, ondokeni, mkirudi mko fresh. Wenyewe watapiga vigelegele.
Asante.
Mi pesa ya nauli ipo. Hizi fedha za siku hizi zimetengenezwa kisasa sana, zina alama zake. Ukigusa tu unajua hii 2000, hii 500.
Ndugu, naamini unaweza kutusaidia jambo.
Niwasaidie nini?
Acha!
Katumbo, unanitia aibu.
Aibu yangu, aibu yako.
Na kuona we msomi. Sisi tumetokea kijiji cha Idunda, kata ya Kibakwe. Tulikuja hapa mjini kumuuguza rafiki yetu, lakini bahati mbaya amefariki. Tumeamua kutumia muda huu ili tuweze kuwaona viongozi wa ngazi za juu ili waweze kutusaidia, kwani hali ni mbaya sana pale kijijini kwetu. Ardhi yetu imeuzwa kwa mwekezaji bila kutushirikisha, na mauaji ya wapigania haki na mambo mengine mengi.
Tena tunawajua mpaka waliokula mrungula na kutufanya sisi mabwege mtozeni.
Sasa tulikuwa tunakuomba utuelekeze kilio chetu tukipeleke kwa nani?
Huko mnakotoka mimi sikujui. Nadhani mnaweza kwenda kumuona mkuu wa wilaya yenu.
Tunaweza kumuona leo sasa hivi, maana hatuna uhakika wa nauli, kwa hiyo hatuhitaji kulala hapa.
Sidhani. Kwanza mnatakiwa mfahamu yupo wapi, lakini pia muelewe utaratibu wa kumuona. Na mmetumwa na wanakijiji wenzenu au mmevamia tu mjini hapa?
Sisi tumejituma wenyewe kwa uchungu unaotokana na fitna zinazofanywa na uongozi wa kijiji. Huyo aliyekufa huyo ni kijana aliyeuawa kutokana na fitna za uongozi wa kijiji, kwa sababu tu eti anawauliza kuhusu fyongo anazofanya. Sasa sisi tumeamua kuanzia juu zaidi kuja chini.
Sawa, lakini mnatakiwa kufuata utaratibu ili kubaini ukweli wa kila jambo kuliko kukurupuka. Ninyi mnaonekana mna jazba.
Ni kweli jaziba zipo, tena zinalia machozi ya damu kwa kifo cha Gumbo, mwanaharakati namba 1.
Chura sasa. Malimba iko wapi? Malimba iko wapi? Malimba iko wapi sasa?
Marimba iko wapi? Iko wapi? Ah. Sijui kama tutarudi kijijini kwa mfumo. Watoto wazuri kama hao wananukia,